Wadau wa Kiswahili wameaswa kupenda tamaduni zao ikiwa ni pamoja na kuzungumza lugha hiyo popote pale wanapokuwepo. Rai hiyo imetolewa na mwalimu raia wa Kijapani Masaki Kadoya anayefundisha lugha hiyo katika chuo kikuu cha Sophia kilichopo jijini Tokyo, wakati akifanya mahojiano na mwanahabari wetu Ahmed Salum.
Mwalimu Kadoya, ama wenyewe wa Japani wanakuita Kadoya Sensei, umekuwa ukifundisha Kiswahili kwa muda mrefu kidogo hapo chuo kikuu cha Sophia jijini Tokyo. Pengine mwamko wa wanafunzi wa Kijapani kwenye Kiswahili ukoje hasa? Wanajitokeza kwa wingi wengi kuja kujifunza Kiswahili?
So kwa mwaka mimi ninafundisha katika vyuo kadhaa, ninafundisha kama karibu 80 au mpaka 100. Lakini katika wanafunzi hao baadhi wana kusoma kujifunza lugha, alafu hasa wanataka kujifunza kusoma lugha isiyofanana na Kiingereza wala lugha ya Kiulaya. Kwa hiyo labda wanachagua Kiswahili, wanataka kusoma lugha ya kipekee na nafikiri. Alafu lakini baadhi wanafunzi wengine tena wanapenda Afrika yenyewe, mambo ya Afrika, utamaduni ya Afrika. Alafu Afrika Mashariki ni rahisi kupata habari katika Afrika kwa sababu Afrika Mashariki ni salama kuliko kwengine.
Na unapowafundisha wenyewe wanaionaje lugha ya Kiswahili? Ni nyepesi ama ni ngumu kidogo? Wanakwambiaje hasa?
Ni vigumu. Siku ya watu nani, mwaka kwanza wanashindwa, wengi wanashindwa. Miaka wa pili wanaanza kujua, lakini bado si rahisi na pale mpaka wafike mara moja bara Afrika.
Sawa sawa. Na Mwalimu Kadoya, labda pengine tu najua ni usiku sana huko kwako na ni sikuchoshe sana pengine. Nini wito wako sasa kwa wale wanaojifunza Kiswahili hivi sasa? Unawaambia nini hasa?
So mimi naona Kiswahili ni kinapendeza sana hata kwa mimi, lakini Kiswahili chenyewe tukitenga Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili au bara la Afrika, sasa Kiswahili kitapoteza nguvu yake. Sasa tukiona Kiswahili pamoja na utamaduni, Kiswahili kitakuwa kinapendeza sana. Sasa kwa hiyo sasa kuna siku ya Kiswahili, wakitenga na Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili, labda Kiswahili kitapoteza nguvu. Kwa hiyo sisi tutunze utamaduni wa Kiswahili. Halafu Kiswahili ni kitatupendeza hata Japan.
Naam, ni Masaki Kadoya Sensei akizungumza na mzangu Ahmed Salum. Na Kadoya Sensei ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili katika chuo kikuu cha Sophia kilichopo jijini Tokyo.